Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Karibu sana kwenye group letu la kizazi cha siku za mwisho. Imempendeza Mungu siku ya leo tuanze series yetu yenye kichwa kinachoitwa Akili. Nianze kumwomba Mungu na kushukuru Roho Mtakatifu kwa wema wako na fadhili zako. Ninasema asante, umetupa nafasi ya kujifunza maneno yako. Roho Mtakatifu, tunapojifunza kwa mapenzi yako, ukafungue akili ya kila mmoja mmoja anayesikia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba nikijifunika kwa damu ya Yesu na kumfunika kila atayesikia kwa damu ya Yesu. Mungu kasimame na kudhihirika na kujitukuza katika mioyo ya watumishi wako. Nikiomba na kukushukuru. Amen. Biblia, neno akili katika fasiri za Kiingereza limetumika neno understanding. Unajua kuna maneno mengi, kuna hekima ambayo inaitwa wisdom, kuna discernment, lakini pia kuna maneno mengine mengi ambayo kwa sasa tunasema hekima, kuna hekima, lakini akili katika Biblia ya Kiingereza limetumika neno understanding, ambalo katika asili yake ya Kiebrania ni bina, bina, B I Y N A H, bina, na lina maana ya the power of comprehending au the power or capacity of apprehending, ambayo ku apprehend tunasema to become aware, kupata kujua kitu, you become aware. Lakini comprehend ina maana ya grasp fully, yani kukidaka kitu kama kilivyo. Kwa lugha nyingine tunasema akili ni uwezo wa kuelewa kitu au kukifahamu kama kilivyo, ndio tunasema hiyo ni akili. Umenielewa eh? Akili ni uwezo wa kuelewa, sawa, unachojifunza. Hiyo ni lugha tunayoitumia kwenye mashule na vitu vingine. Sasa Mithali 3 mstari wa 5 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika fasiri ya Kiingereza anasema, trust in the Lord with all thine heart and lean not unto your own understanding. Maandiko yanatufundisha vitu vifuatavyo. Maandiko yanatufundisha tusizitegemee akili, lakini maandiko hayatufundishi tusizitumie akili. Sawa? Hili ni jambo la msingi sana tunapoendelea na series yetu kulielewa. Sasa kwa nini tunapaswa kutumia akili? Nataka utofautishe kutegemea akili. Kwa nini utumie akili na kwa nini usitegemee akili? Ni introduction ya series yetu tu, ni introduction, ni utangulizi tu. Tutaenda in detail kwenye haya mambo. Maandiko yanakubali utumie akili. Ukisoma Mathayo 7:28, maandiko yanasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kwa hapa tunaona inahitajika akili kujenga kitu na kujenga kitu mahala sahihi na kikadumu. Kwa hiyo inahitajika akili kujenga kitu, lakini pia inahitajika akili kujenga kitu kikadumu. Kila unachokiona kwenye dunia kimekaa kimedumu, jua akili ilitumika. Lakini kila unachoona kimefanywa kwenye maisha katika mahala sahihi, ujue akili ilitumika. Jambo lolote, kazi yoyote ambayo Mungu anakupa uifanye, moja katika mambo ambayo utegemee Mungu atakupa ni akili, na atataka utumie ni akili. Sawa, tunajifunza kwa nini tutumie akili, alafu baadaye tutajifunza kwa nini tusitegemee akili, kama utangulizi wa series yetu. Mathayo 15:16, Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mungali hamna akili? Kwa lugha nyingine, Yesu anategemea tuwe na akili. Lakini pia tunajifunza akili na kuja baada ya mentorship. Tumeona Yesu anategemea tuwe na akili. Yesu akawaambia wanafunzi wake mpaka sasa hamna akili. Alitegemea mpaka muda ule wawe na akili. Yaani kuna maeneo amepita, kuna vitu amewafundisha, kuna vitu ameona, kwa alitarajia wawe na akili. Kumbe Mungu anatutaka tuwe na akili. Mathayo 22:37 akawaambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Kumbe upendo wako kwa Mungu unategemea matumizi yako ya akili. Upendo wako kwa Mungu unategemea matumizi yako ya akili. Hata kumpenda Mungu kunahitaji akili.
Najua inaweza ikakuia vigumu sana kwa sababu hujui maana ya akili. Sawa? Na kuna umuhimu wa kuombea akili yako. Utazidi kuona tunavyozidi kwenda mbele. Tunaweka msingi tu. Mathayo 24:45. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Kumbe inahitajika akili kushughulika na vitu vya watu. Yaani watu wanapokupa kitu, Mungu anapokupa kitu, inahitajika akili. Ndio maana Yesu anauliza ni nani yule mtumwa mwaminifu mwenye akili? Kumbe kuna sehemu inahitaji uaminifu na kuna sehemu inahitaji akili. Nimeanza kukupa hint kidogo ya kwa nini usitegemee akili zako. Mojawapo, kuna maeneo hayahitaji akili, yanahitaji uaminifu tu. Umenielewa? Lakini unakuja kuona kuna maeneo unahitaji akili, ufanye vitu kwa akili. Utajua akili ni nini. Maana unaweza ukawa unategemea akili alafu usijue we ukajua unatumia akili. Luka 1:17, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Kumbe kuna akili za wenye haki. Yaani kuna akili za wenye haki. Alafu pili, tunaoja kuja kuona moja kati ya vitu ambavyo Yohana alikuwa navyo ni kuwapa watu akili za wenye haki, kuwatilia. Kumbe pia akili inaweza ikawekwa. Kwa hiyo kama unaweza ukapewa akili za wenye haki, unaweza ukapewa akili za watu wasio na haki, unaweza ukapewa akili zisizofaa. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya vitu kwa sababu umepewa akili zisizofaa. Na unapojifunza, sipendi ushike mentality za uchawi chawi kwanza. Ndakuonyesha hivi vitu ni mifumo. Yaani hivi vitu ni mambo ya kawaida. Ndio utajua kwa nini kwenye Agano Jipya alisema wala msiache kukusanyika. Kwa sababu as long as haukusanyiki na wenzako, yaani utakuwa na akili zako binafsi. Umenielewa? Unaweza ukapewa akili za ajabu sana. Kutoka na kushukuru Roho Mtakatifu. I feel the presence of Holy Spirit. Kutoka 35:31, naye amemjaza Roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi za ustadi kila aina. Unakuja kuona ili Mungu awafanye watu wafanye majukumu yake, moja kati ya kitu ambacho aliwapa ni akili. Umenielewa? Mungu aliwapa akili. Thank you Holy Spirit. I feel your presence. I love you so much Holy Spirit. I love you so much. Help me to do this. Enlighten the minds of the people. Fungua macho watu wako wakajue msimu tulio nao, wakajue umuhimu wa matumizi ya akili. In the name of Jesus, I command kila anayesikia akili yake ikafunuliwe kuanzia leo, akatumia akili na asitegemee. In the name of Jesus, I prophesy there be to be light katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini tusizitegemee akili? Luka 24:45, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Kumbe akili inaweza kufunikwa. Hiyo ndo hatari ya kutegemea akili. Unaweza ukawa unategemea akili iliyofunikwa. Mungu ili amsaidie Ibrahim, kitu cha kwanza alimtoa, akajua huyu na maono yake anaenda kufa sio muda, akamtoa nje, akamwambia aziangalie hizi nyota, unaweza kuzihesabu. Kwa lugha nyingine, Mungu alikuwa anampa Abraham exposure. Na ndo maana ni kazi Mungu kukupa kitu kama una exposure. Lazima atakupa exposure kwanza. Unaweza ukawa una mipango, unaamini yani maelekezo ya Roho Mtakatifu, lakini mtu mwenye Roho Mtakatifu akiangalia anajua there is something as you lack. Na ndio maana ni hatari sana kuamini everything you do is right. Is very dangerous. Na ndio maana maandiko anasema kwamba kwa mashauri ya watu wengi fanya vita. Kila unachokifanya you must be, yani lazima ujue unahitaji mashauri pia. By the advice, by the counsel of people wage war. Usitegemee akili zako. Luka 8:35. Oh, I say, I feel the power of Holy Spirit. Ribo shatumana karabana radubasi krotonoja la katabalesi trononona rapa katutolo boja kratapaleko siprokotoya. Luka 8:35. Watu wakatoka kwenda kuliona lilotokea, wakamwendea Yesu, wakamuona mtu yule aliyetokwa na pepo ameketi miguuni pa Yesu, amevaa nguo, ana akili zake timamu.
Ana akili zake, hajasema timamu, amesema ana akili zake. Wakaogopa. Kumbe unaweza ukawa unaishi nje ya akili zako, nguvu za giza zikamanipulate akili zako. Kwa watu waliokoka ina act tofauti, hatutegemei mtu aliyokoka awe possessed, lakini unaweza ukawa unaishi kwenye maisha hautumii akili zako. Luka 10:21 tumalizie. Anasema saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Can you imagine? Anasema umewaficha wenye hekima nini? Kwa hiyo kuna mambo hata uwe na akili vipi yatafichwa tu kwenye maisha yako. Amewafunulia watoto wachanga. Tulikuwa tunaweka msingi tu wa somo letu. Ujifunze na ujue the importance of akili. Wakristo wengi wanaoperate lakini akili zao zimefungwa, na wengine ukiwaona is very dangerous. Na one of the indicator kwamba unategemea akili zako ni kuamini akili yako tu. Unategemea akili zako. Utakuwa unafanya mambo ambayo yangekuwa makubwa unafanya kwa udogo. Roho Mtakatifu ananiambia I have to stop here. Nataka tuombe kwa dakika moja. Roho Mtakatifu, namweka mikononi mwako kila anayesikia ujumbe huu. Fungua akili zake in the name of Jesus. Every demonic power inayofunga fahamu na akili zake haina nafasi. Kila mazingira aliyomteka asitumie akili yake hayana nafasi. Maandiko yanasema tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni na za mwilini, mojawapo ni akili. Kila aliye ndani na Kristo Yesu ana fursa ya kuwa na akili. Katika jina la Yesu Kristo, ninaenda kinyume na nguvu za giza na mamlaka za kipepo katika ulimwengu wa roho zilizokamata akili yake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Usisahau kufuatilia series inayofuata. Tupo online YouTube, tunatuma hivi vitu YouTube, tunatuma hivi vitu TikTok, tunatuma vitu hivi pia katika magrupu ya WhatsApp. Ukisukumwa kujiunga kwenye group letu, njoo ujiunge. Hii ya kwanza nimependa kushare na watu wote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Oh Jesus.